Asa huyu
Ndiyo.
mkitaka kumpata huyu,
Sawa.
unaona hii njia mlojia hii,
Ndiyo.
unarudi nayo.
Sawa.
Ukifika pale barabarani kwenye ile barabara kubwa ile, utakuta kuna nyumba ya bluu kwa mbele pale pale, ulizia Mama Zandu.
Ndiyo. Sawa. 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 Mama Zandu.
Anakaa pale pale.
Nafikiri hili jina halitatupotea.
Sawa sawa, Mama Zandu, Mama Zandu. Sawa, hatuwezi kusahau Mama Zandu.
Hilo jina halisahauliki.
Sawa sawa, sasa.
Yani anakaa hapo hapo
Kwanza ni kushukuru, lakini inaonekana kijijini kwenu hapa ninyi ni wacheshi na ni wakarimu sana ninyi.
sana. Yani kijijini kwetu hapa tuna upendo, tuna umoja, tuna ushirikiano.
Asante. Asante sana.
Yani wageni kama nyinyi mkija, mnajisikia mpo nyumbani.
Asante sana. Mama Pamela, sasa sisi tusikucheleweshe. Mimi nafikiri tukuache uendelee na usafi hapa, tuende kwa huyo Mama Zandu angalau atupatie mwenyeji wetu.
Haya.
Haya, asante sana eh.
Asante sana. Tutaonana bwana. Tunashukuru bwana. Asante.
Sisi tunakushukuru sana.
Haya.
Haya, kazi njema Mama Pamela.
Sawa sawa.
Haya, asante.
Wewe usitoke, usitoke humo ndani.
Wananitafuta kizani.
Vipi tena, kuna shida gani? Mbona kama tunastuana hivi?
Hiyo ndo shida ya bi mkubwa sasa.
Tumekwisha. Tumekwisha.
Kwisha kivipi hapa?
Unamaanisha kitu gani? Tumekwisha kivipi sasa hapo?
Tumekwisha. Yaani wote ni jela, wote tumefungwa.
Sasa hapo kwenye jela kumeingiaje ingiaje kwenye jela hapo?
Wote jamani, wote tunakamatwa.
Kumekujaje?
Ee Mungu wangu. Maaskari wamekuja. Wengi maaskari wako wengi.
Sasa umesikia mama mdogo? Oya, mimi kwenye kitu jela, mimi sihusiki na chochote. Mimi najikana.
Usiki vipi bwana? Kwa kwani ulivyotoka mjini huko kuja huku kijijini huko, kwani nani alikuwa amefuatilia?
Sasa nahusika vipi kwenye jela hapo?
Mlikuwa makini?
Kwani mimi si nilikuwa nakusaidia, si nilikuwa nakusaidia wewe? Mimi sihusiki kwenye kitu jela. Mtajua nyinyi wenyewe, mtajua nyinyi wenyewe namna jela wewe.
Aise, mambo vipi?
Ah, safi tu.
Kama kawa?
Shega.
Na kuona umepozi tu hapo.
Kama kawaida.
Au sio? Eh? Mambo yanakwendaje?
Ah, tunamshukuru Mungu anasaidia karibuni.
Kijijini kwema hapa.
Ah, kijiji kama hivyo tupo, tumepoa tu hapo.
Mnakula kuku kwa mrija tu hapa kijijini.
Ah, tumecool, tunajua watu wa kijiji tumebarikiwa kila kitu.
Sana. Na sio kubarikiwa tu, yani mna vitu adimu sana hapa kijijini. Mna miwa, mna mihogo, mna ndizi, kila kitu mpaka viazi.
Yaani hao wanakula vitu natural kabisa.
Natural, wanakula vitu natural sana.
Safi sana.
Ndio maana wananawiri, wananenepa.
Sawa sawa.
Na kwa vitu vya kijijini hapa, hasa vitu mnavyokula ndivyo vyakula vinavyotakiwa sana kwenye mwili wa kibinadamu. Unajua ninyi huku kijijini mmebarikiwa kuwa na miwa, ndizi, mihogo, yani vitu hivi kidogo sisi watu wa mjini tunavitamani sana, lakini hatuvipati sisi kule, hatuvipati.
Sasa maisha yako tofauti sana.
Ni kweli.
Unajua sisi wa vijijini tunatamani kuja mjini.
Ni kweli.
Alafu wa mjini watamani kuja kijijini. Du.
Bwana, kwanza mimi nimekupenda na nimefarijika kukutana na wewe. Kwanza wewe ni rafiki yangu, yani mpaka sasa hivi tayari nataka uwe mwenyeji wangu, kwa sababu kwa ucheshi wako lakini pia ukarimu wako nimependa sana, na nafikiri kuna jambo ambalo naweza nikakushirikisha pia unaweza kunisaidia. Kwa ucheshi wako unaweza kunisaidia. Kuna mama mmoja hivi anaitwa Mama Zandu. Unamfahamu sijui?
Hapana, kwa kweli. Mama Zandu?
Mama Zandu.
Hapana. Ana jina jingine?
Hapana. Kwa jina lingine sijajua, maana yake inawezekana atakuwa anajiita ama wanamuita watu, lakini kwa sisi jina ambalo tunalifahamu zaidi Ni Mama Zandu.
Kwa hapa kijijini kwa kweli hilo jina ni geni.
Ndio.
Lakini ungekuwa na jina jingine ama picha ningeweza kumsaidia.
Haya, wamekuja wamekuulizaje?
Kule nimeulizwa. Nimesema nyie kwanza sio watu wa hapa. Na mkai hapa kabisa.
Tayari ashanichoma huyu. Bi mkubwa ashanichoma huyu.
Hivi unajua unachokiongea lakini wewe.
Ah, wewe ulikuwa nilikusisitiza sana swala la kuja uwe
Jamani, hebu acheni kulaumiana.
Sasa mimi nakuchoma vipi?
makini bwana.
Mimi nakuchoma vipi wakati mimi nimekusaidia? Kama dogo nishamleta, nakuchomaje sasa?
Jamani, jamani, sio muda wa kulaumiana. Sio muda wa kulaumiana. Kwa hapa kinachotakiwa sasa hivi ni nyinyi kuondoka, mkajifiche hata ni msituni, ni porini. Mungu wangu. Kajificheni popote. Wanaweza wakarudi kwa sababu nilipoelekeza sio mbali.
Shindwa mtihani. Huyu ashanichoma huyu. Ah.
Wow, unajua mwanangu, unajua unaniboa, unanikwaza unajua.
Ah.
Umeona? Unanikwaza unajua. Kama kumsaidia unajua mimi ndo kanipoza unajua.
Fanya haraka bwana, wewe acha mdomo.
Ananipoza unajua wewe.
Wewe vipi bwana, huyu unapoenda kuna nini? Jambo lenyewe asili hilo hapo nilijua kuwa makini.
Jamani, ondokeni. Ondokeni hapa nisiwakute. Subiri nitawaita.
Kwa picha hapana, isipokuwa picha ya mtu ambaye yupo kwa huyo Mama Zandu tunaweza tukakuonesha kwa sababu tunayo, ndo huyo tunayemhitaji zaidi, kwa sababu yeye alikuja kwa shangazi yake. Nikuja kwa shangazi yake, akasema atakaa kwa muda wa wiki moja, lakini sasa na wiki mbili. Jambo la ajabu ni kwamba kwenye simu yake hapatikani, lakini hata huyo shangazi yake pia hapatikani. Tukasema si jambo rahisi kihivyo, ni bora tuje hapa kijijini angalau tujue kuna tatizo gani.
Kwa hiyo ina maana huyo binti hapo ni kwa shangazi yake.
Ni kwa shangazi yake, binti yangu kabisa.
Na huyo binti ni mwanao. Naelekea mjafika muda mrefu, na maana mpaka mmepasa kwa shangazi yake.
Ya, kwa shangazi yake tumefika, lakini kwa bahati mbaya, unajua huku kwenu kijijini mna kidogo mna utofauti na watu wa mjini. Tumefika kwa shangazi yake kashahama, na bahati nzuri wale watu waliotusaidia kutujulisha kwamba amehama ndio waliotuambia kwamba kahama, lakini shangazi yake simu yake tuliyokuwa tunatumia kwa ajili ya mawasiliano haipatikani. Yule binti pia simu yake haipatikani.
Du.
Ehe.
Hem, tuone hiyo picha.
Ehe, picha ya huyo binti ni hii hapa. Hiyo hapo. Kwa ninyi vijana wa hapa kijijini, nafikiri hii sura sio ngeni kwako.
Wanted, wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu, ila nipo tayari.
Ila usalama upo
Wa kutosha sana, wala hakuna tatizo kabisa kabisa.
Maana hizo taarifa za mtu unajua nazitoa. Ndio kwa tumekutana hapa tujuane.
Taarifa ya mtu ni vema ukampa mtu ambaye kwanza hana matatizo na huyo mtu, lakini pia unakuwa unamsaidia mtu, hasa kwa sisi ambao tumepotea. Ehe.
Kwa kuwa umesema ni mwanao, na shangazi yake.
Ndio.
Huyo binti mbona mmeshafika? Huyo binti akai mbali na hapa.
Kabisa.
Umeona ile nyumba ile?
Ile pale. Ile yenye usiache ile pale, ile ambayo ina mwembe ile ndani.
Okay.
Ile. Yule binti anaishi pale.
Anaishi mule?
Anaishi pale.
Unajua sisi tumetoka pale muda sio mrefu. Na wametuambia kwamba hakuna mama Zandu pale, na huyo binti tunayemuulizia hayupo.
Huyo binti kweli ni mwanao?
Mwanangu kabisa.
Yuko kaenda kwa shangazi yake.
Kaenda kwa shangazi yake.
Huyo binti anaishi na mshikaji wake Mkope, anakaa pale na huyo Mkope pale ni kwao.
Okay.
Pale ndani kwa nyumba kuna watoto wanne tuseme pamoja na huyo binti. Ambaye yule mama ana watoto hawa wawili ambao tunawafahamu wa kiume na kike, huyu mmoja binti. Sijui umeelewa?
Anaitwa Mkope.
Anaitwa Mkope, mshikaji fulani hivi kibonge bonge kaja. Ukifika hapo kuna mshikaji kaja zake kibonge bonge hivi mweusi kama kamwagiwa lami. Huyo Mkope ana vinywele fulani mchafu mchafu.
Okay. Kwanza sisi tunakushukuru, lakini pili sisi baada ya kuwa tumetoka pale nafikiri walikuwa na wasiwasi tu.
Wametuchezea.
Nafikiri sio kutuchezea, ni wasiwasi kwa sababu mara nyingi watu tuliotoka mjini, hasa kwa mtu ambaye hakufahamu, lazima patu na wasiwasi wa jambo lake, pengine na wasiwasi wa jambo lake. Mimi nafikiri kwa ushirikiano aliotupa huyu bwana na msaada aliotupa huyu bwana, hatukupotea tena, tumeshafika. Wacha turudi tena pale. Angalau tujaribu kuzungumza nao sasa taratibu, huenda tukapata.
Kwani picha mlionyesha?
Hatukuwaonesha picha tu.
Wewe ukifika pale, onyesha hiyo picha.
Ndio. Okay.
Huyo binti, afu binti si mjamzito?
Ni mjamzito?
Ni mjamzito anakaa pale. Yaani umeona nyumba ile? Mimi ningekuwa labda ningempea, lakini anakaa pale.
Okay.
Mimi mkifika tu pale, uzeni Mkope, mtampata binti.
Bwana, kwanza sisi tukushukuru sana na tumekupenda sana. Mimi binafsi nimekupenda kwa ucheshi wako. Lakini wacha tufike pale tuone tutapata kitu gani.
Karibu mjini. Karibu mjini.
Aise, tunashukuru sana bwana. Asante sana chief.
Afu kimbelembele sana.
Jana wewe.
Asante sana.
Alifichiki, alifichiki pembe la ng'ombe. Alifichiki umeliona, alifichiki pembe. Nyie vipi? Hii. Mbona mnakuja kulupu kulupu? Nishajua. Mmeikosea sana mizimu. Mizimu imekasirika sana. Nyie mabwege mmekosea masharti.
Mganga, mimi nakuhakikishia 100% ile dawa sisi hatujakosea masharti. Inawezekana ile dawa labda ime expire kipindi mimi niko kwenye gari.
Nyinyi mko hatarini na siwezi kuwasaidia kwa ajili ya uzembe wenu. Dawa haiwezi kuexpire. Alafu kazi mnafanya nyie, mnakuja na wageni. Huyu ni nani?
Huyu ndo huyo binti mwenyewe mwanafunzi.
Ndio mwanafunzi mwenyewe? Mama, mbona pisi? Si kigoli kabisa, mlimbwende chula kabisa. Yaani wewe baada ya kusoma unaendekeza mahaba, unaendekeza mapenzi, unahangaika na uno la sogojo. Bwege. Tanzania elimu bure, unaacha kusoma, unanengeneka na uno la sogojo. Ona sasa umepewa kibendi, umepewa D kubwa. Wenzako wanahangaika wapate D tatu, wewe umepewa D kubwa. Unapigwa chini unavimba juu bwege. Komwe ka school basi. Sasa nakwambia Jeni, mimi nitawasaidia.
Kwa heshima mganga, tusaidie. Heshima.
Kwa uzuri huo nitawasaidia.
Basi tutashukuru.
Nitawasaidia.
Kwa heshima.
Kwa kuwa mmekuja na chombo pisi. Huyo mtoto huyo. Mtoto kauta, mtoto kauta. Anaacha shule anafuata mapenzi. Huyo mtoto huyo. Mtoto kauta, mtoto kauta. Huyo mtoto kautaka. Na kama ameutaka lazima upate. Na mimi nitaenda jela.
Soja.
Aisee, mbona kama umetuchezea?
Unajua Soja, wale hawajatuchezea. Isipokuwa ile ni hofu. Na tukisema twende kurupu kurupu pale, watakimbia wote. Sasa tutakachokifanya sisi pale, wewe utaita jina la Mkope. Utaita Mkope. Lazima atokee mwenye jina lake.
Sawa.
Akitokea tu tunadaka. Umesoma?
Tunahakikisha tunakamata yote aliyoko pale.
Tunakamata yeyote aliyoko pale. Mkope.
Hapo sawa, nimekupata.
Twenzetu.
Imeisha.
Kwa hiyo mganga unatusaidiaje? Maana ndio hivyo askari wameshafika kule kijijini huku tunashindwa kuelewa yani tunakimbilia wapi?
Ah, ngoja, ngoja, na dawa yake. Binti, kuna dawa inabidi nikupake kwa bibi.
Kwa bibi?
Eh, hilo jambo dogo. Huyu mtoto kautaka. Ingia chumba cha kushoto hapa.
Lakini ni uhakika atapona?
Atapona, usijali.
Na hii kesi mapolisi hatukufuata.
Wewe usijali, atapona. Na nyinyi hamkamatwi, nitawapaka dawa hiyo hamuonekani.
Sawa.
Pita huku, pita huku, pita huku.
Changamka.
Nampa dawa. Ah, katoto kazuri. Mama, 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 mama. Ai, ana kisabufa cha kubipu. Ana misabufa. Ah, ngojeni nikampe dawa. Sawa.
Watu kusubiri hapa.
Sikilizeni milio. Subirini.
Haya. Oya. Huyu mganga ni uhakika. Na hii kesi tunaifuta kabisa. Tunahakikisha maaskari wenyewe ikiwezekana kwanza hii kesi yenyewe wanaipotezea.
Sasa mimi sina mashaka naye. Sasa sisi mmefanya nini huko mlikokwenda huko mjini huko na
Sasa mimi tena nina kesi gani? Kwani si ushakuelekeza kwamba mwanafunzi ndo kalizingua? Mimi si nilikuwa namzuga tu hapa.
Mama, mama nakufa mama. Mama.
Mshike huyo! Mshike huyo bwege. Chefu, yaani unaacha shule unaendekeza mapenzi. Nimemweka kwenye kundi la wanafunzi ambao hawataki kusoma tena.
Yaani umemweka vipi?
Nimemweka kwenye kundi la wanafunzi waliopewa ujauzito.
Sasa umempa dawa, umempa. Mbona hatuelewi sasa?
Kwani nanyi mnasubiri nini? Nyinyi ndio mmemtia mimba mwanafunzi. Nipe nimchome, nipe. Over! Over! Afande! Over! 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 Chefu. Yaani mtu anasoma alafu mnahangaika naye. Mabwege wale. Yaani nahangaika na mwanafunzi, mademu hawaoni. Kijakazi. Hapa akija mtu mwingine itakuwa zamu yako.
Wanted, oh, wanted. Wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi. Yeah. Niko kwenye vita na kivuli changu. Wanted, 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 wanted. Wananitafuta gizani, yeah. Napumua kwa hofu ila nipo tayari. Moyo wangu unadunda kama risasi. Yeah. Niko kwenye vita na kivuli changu. Shafaza tena.